Okay, nikukaribishe pale ambapo tumeishia katika video iliyopita katika utangulizi, na katika video hii kabla tujaendelea mbali zaidi na mafunzo, kwanza ningetamani uweze kuelewa yale ambayo unatarajia kujifunza kwenye group hili ili ujue na uweke ratiba zako sawa na ujue nini ambacho unatarajia kujifunza katika group hili. Kwa wastani tutakuwa na mafunzo yasiyopungua siku mbili katika kujifunza jinsi ya kutatua changamoto ya uke kulegea au misuli ya uke kulegea. Tutakuja kuona kwa upana sana, lakini tutakuwa na session mbili. Kutakuwa na siku ya kwanza ambapo katika siku ya kwanza tutaenda kujifunza kwanza ili kupata uelewa wa tatizo lenyewe. Kwa nini nasema uelewa wa tatizo lenyewe? Kuna watu wengi ukiachilia mbali changamoto hii ya misuli ya uke kulegea, kuna watu wanasumbuliwa na pressure, kisukari, vidonda vya tumbo na kadhalika. Ngoja ni ku challenge kitu. Kariba ya Watanzania au sisi Watanzania tunapopata changamoto ya kiafya, nini huwa tunafanya? Tunakimbilia kwanza dawa, tunataka tupone kwanza, yani tunakimbilia dawa. Alafu nini kinatokea baada ya muda mfupi? Unatumia dawa na unarudi tena kwenye tatizo. Unajiuliza nini kimetokea? Unaanza kuwalaumu waliokusaidia kutatua changamoto yako, kwamba kama ni uzito, mbona uzito umerudi? Kama ni vidonda, mbona vidonda tena vimerudi? Kosa kubwa lilifanyika sehemu hii moja. Ulikimbilia kutaka tiba kabla ya kujua vyanzo halisi vya tatizo lako. Kama ni uzito, utatumia dawa sana, utapungua. Lakini baada ya muda nini kitatokea? Uzito utarudi, kwa sababu hujadhibiti vyanzo vya tatizo lako. Hata katika changamoto hii ya kulegea kwa misuli ya uke, nayo pia ina vyanzo. Kwa hiyo utakaposhindwa kuelewa chanzo cha tatizo langu ni nini, hauwezi hata kidogo ukatatua hiyo changamoto, kwa sababu utatumia dawa, utarudi kwenye hali ya kawaida, na baada ya muda tatizo litafanyaje? Litarudi tena. Kwa nini litarudi? Kwa sababu kipo chanzo ambacho kinapelekea hilo tatizo tena liendelee kuexist kwenye mwili wako. Na ndio maana katika siku ya kwanza tutachimba mambo kadhaa. Jambo la kwanza tutaenda kuangalia ili tatizo likoje, lakini pia tutaenda kuangalia sababu zake. Na hapa ndipo ambapo wengi ningependa pia muweze kupay attention, kwa sababu mara zote katika kuwasaidia watu kutatua changamoto zao, kitu cha kwanza ambacho huwa nakiamini ndio matibabu halisi ni kutambua root cause ya tatizo husika, kutambua mzizi wa tatizo, kwa sababu tiba halisi inategemea na chanzo. Je, umedhibiti chanzo? Mfano mdogo, nikupe logic rahisi tu. Unapoumwa malaria, ukienda kununua dawa yote ya malaria ukatumia mseto na kadhalika, je, inakufanya usipate malaria tena? Jibu ni hapana. Haizuii usipate tena malaria. Nini utakachotakiwa kufanya? Ni kudhibiti chanzo kilichopelekea upate nini? Upate malaria. Same hata tatizo hili linahitaji kwanza utambue chanzo. Utambue chanzo cha tatizo hili ili mwisho wa siku uweze kujua, aha, tatizo langu limetokea kwa sababu hii, kwa hiyo nifanye hivi ili niweze kudhibiti. Lakini katika siku ya kwanza pia tutaenda kuangalia juu ya dalili. Wengi wanaweza wakahisi kwamba uke wangu kama umelegea, kama siko kama mwanzo, uke wangu haukazi kama ilivyokuwa mwanzo. So katika series inayofuata au katika day 1 tutaenda kuangalia pia tuelewe dalili. Hata wewe mwenyewe ukikaa ukijikagua unaona kuna namna vitu haviko sawa. Kumbuka, tendo la ndoa ndio chakula ndani ya ndoa yako. Na mara zote unapaswa kujiuliza jambo hili la msingi. Je, mumeo anakula chakula kizuri? Kwa sababu asipokula chakula kizuri atatafuta vyakula vizuri. Mumeo asiposhiba atatafuta chakula cha ziada ashibe. Na ndio maana ni muhimu kwanza, kabla hujakimbilia kwenye tiba, ukaelewa root cause ya tatizo. Kama nina tatizo sasa hivi, je, limetokana na nini? Nini ni chanzo cha hili tatizo? Nisikimbilie tu tiba, kwa sababu kwa kuelewa tiba hakukusaidii, kutakurudisha kwenye tatizo baada ya muda mfupi. Lakini katika day 2 au siku ya pili tutaenda kujifunza mambo machache tu. Katika day 2 yatakuwa ni kuhitimisha. Tutaenda kujifunza mambo mawili katika day 2. Jambo la kwanza ambalo tutaenda kujifunza ni tiba mbalimbali za kutibia changamoto yako. Na katika tiba hizi zimegawanyika katika makundi mbalimbali ambayo nitakuja kuyaelezea kwa upana sana. Lakini nitakuelezea Tiba rahisi au tiba nyumbani ambazo unaweza ukaandaa wewe mwenyewe na zikakusaidia kuweza kumaliza changamoto yako. Lakini pia jambo la pili ambalo tutaliangalia katika siku ya pili ni tiba ambazo sisi kama Tanza Natural Herbs tunazo ambazo tumekuwa tukizitumia kwa mafanikio ya muda mrefu kuwasaidia wanawake kama wewe ambao wana changamoto hii ya kuweza kulegea kwa misuli ya uke. Kwa hiyo itakuwa ni machaguo yako, uchague kutumia dawa ambazo tutakuelekeza kulingana na hatua ya tatizo ulilonalo, au unaweza ukachagua kutumia pia tiba ambazo tayari tumekuandalia ambazo zitakusaidia moja kwa moja kwenda kutatua tatizo husika ambalo linakutesa kwa sasa. Kumbuka, ndoa ni tendo la ndoa. Tendo la ndoa ndio chakula cha ndoa yako. Swali la msingi la kujiuliza bado, je, chakula chako ni kitamu? Je, mumeo anafurahia chakula chako au anakula tu ili mradi asikae njaa? Tukutane katika video inayofuata, tuanze rasmi darasa letu. Kumbuka, kuelewa root cause ya tatizo lako ndicho kilichonifanya niandae mafunzo haya. Wanawake wengi nimekutana nao, wengi wanateseka, ndoa zao ziko hatarini, wengi wanapitia changamoto nyingi, lakini chanzo halisi vyakula vyao vimeharibika. Kwa bahati mbaya, wanaume wengi si wavumilivu. Ukimpata mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu, hana hofu ya Mungu, kuchepuka kwake ni kawaida, kutafuta mchepuko ni kitu kidogo sana. Hebu jiulize, utapitia kwenye changamoto na maumivu ya namna hiyo kwa muda mrefu kiasi gani? Bahati mzuri zaidi, Mungu ametusaidia kutupatia maarifa ambayo ninaamini kwa kushare na wewe, kwa kukufundisha katika video hizi, zitakusaidia kuweza kurudisha furaha tena kwenye ndoa yako. Ni mimi Dr. Mheluka, mkurugenzi wa Tanza Natural Herbs. Tukutane katika video inayofuata, tuanze rasmi kujifunza kile ambacho kimekufanya ujiunge katika group letu la Tanza Natural Herbs. Asante na tukutane katika video inayofuata.